Ni kwa benki ama ni kwa maproperties, basi wewe nafsi yako sana itakuwa mahali pale kuliko katika mambo ya Mungu. Lakini ukiinvest kwa Mungu, kumbuka kuna vitabu vitafunguliwa vya ukumbusho na mambo yako yatasomwa na utaweza kulipwa. Kuna baraka ambayo inafuatia. Petro siku moja akauliza Yesu, je, sisi wanafunzi wako tumewaacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha mashamba yetu, tumeacha majumba yetu, tumeacha kazi zetu na shughuli zetu zote, tumekufuata. Je, tutafaidika na nini mwishowe? Yesu akajibu akasema, mbinguni mtapata 100% kila kitu, baraka zote, na hapa duniani pia mtabarikiwa 100% kila kitu. Kwa hivyo hakuna hasara, hakuna hasara. Our labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians chapter 15, verse 50, I think in 58, hiyo mstari ya mwisho hapo hivyo. 1 Corinthians ile mstari ya mwisho 50 something, ya kwamba kutaabika kwetu kwa ajili ya Mungu na kujitolea kwetu sio bure, lakini iko na malipo. Tumeona ya kwamba Mungu atakemea muharibu, atakemea magonjwa, atazuia matunda isipukutike wakati wake imefika ya kuzaa. Ata make sure umevuna vizuri, ata make sure umeinuliwa, ata make sure umebarikiwa, ata make sure amekufikisha mahali ambapo anataka uweze kufika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ninataka niweze kufikisha mahali pale, nataka tu ukaweze kufanya maamuzi ndani yako ya kwamba nitamtumikia Bwana kwa mali yangu. Kumbuka wakati wote sadaka yako utawekelea kwa hii madhabahu, ama chakula chako, ama fungu lako la kumi. Hapo utakuwa umeanza kuactivate baraka zako ndani ya maisha yako. Mungu ataanza kufungua milango ambazo hazijawahi funguka maishani mwako. Amesema ya kwamba nijaribuni kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni ili nikaweza kuwamwagia nini? Baraka. Kwa hivyo baraka zipo, lakini ziko kwa wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Kuna watu wengi wanamtafuta, lakini wale wanaomtafuta kwa bidii ndio watakaomuona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba tusimame. Fanya tu maamuzi mema, fanya maamuzi bora kumtumikia Bwana, uwe mwaminifu, uandikwe katika vitabu vya kumbukumbu vya mbinguni, naye Mungu atapanua hema yako, atakubariki na uzao wako, atakubariki katika tumbo lako, atabariki wanyama wako, atabariki mimea zako, atabariki kila kitu utakachotia mkono wako ili kuweza kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo enda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana mahali ambapo unajua ya kwamba hukuwa umejua ukweli, lakini sasa umejua ukweli.
Amen.
Mwambie Bwana, nisamehe, maana sikuwa najua hivyo na sikuwa nafanya hivyo ulikuwa unasema, na nimeishi muda mwingi bila mafanikio sababu sikuwa najua, lakini sasa ninajua. Maana anasema zamani zile za ujinga nilijifanya kama sioni, lakini sasa namwagiza kila mtu kila pahali atubu na kuacha njia yake mbaya, maana kuna ile siku ameandaa atakaye hukumu kila mtu kwa haki. Kwa haki katika ile matendo itakuwa imeandikwa katika vitabu vya ukumbusho siku zako za mwisho. Kwa hivyo tuambie Bwana akusamehe na umwambie siku ya leo, kuanzia leo nitakuwa mwaminifu, nitakutumikia kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote, kwa mali yangu yote na kwa uwezo wangu wote, na nitajitoa hata mwili wangu uwe dhabihu ya kuweza kukupendeza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako kwa njia ya msamaha, tunaomba rehema, tunaomba Bwana kutakasika, tunaomba kibali chako Yesu, tunaomba Yesu tusamehe, maana tumekosa kwenda katika njia zako, katika njia nyingi Bwana. Tumekuwa na mambo mengi ambayo Bwana hatuja kuhusisha Bwana katika ndani ya maisha yetu. Matoleo yetu imekosa kubarikiwa kwa sababu tumekosa kuwa waaminifu katika zaka na fungu la kumi. Bwana Jehova, tunaomba ukabariki matoleo yetu kuanzia siku ya leo, ya kwamba yale yote tumekosa kuwa waaminifu ukaweza kuifutilia mbali, lakini kuanzia leo tunaomba kuanza rekodi mpya pamoja nawe Jehova. Tunaomba ya kwamba Bwana mazao yetu ikabarikiwe, uzao wa tumbo letu ukabarikiwe, Kizazi chetu kikabarikiwe, watoto wetu wamebarikiwa, wake zetu wamebarikiwa, waume zetu wamebarikiwa, mazao ya nchi yetu imebarikiwa, nchi yetu imebarikiwa, kazi ya mikono yetu imebarikiwa. Bwana, biashara zetu zimebarikiwa, masomo ya watoto wetu yamebarikiwa, imani zetu zimebarikiwa, safari zetu zimebarikiwa. Tumebarikiwa tuingiapo na tumebarikiwa tuondokapo, tumebarikiwa mjini, tumebarikiwa mashambani, tumebarikiwa wazao wa maongeo ya mifugo wetu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna laana itafaulu juu ya maisha yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu mtakatifu ambaye unaifuatilia sheria zako, ambayo unaipenda sana Bwana. Umeinua juu zaidi ya kila kitu Bwana, ya kwamba kila yeyote atakayekutumikia Bwana ni lazima atafuata sheria zako, na unasema ya kwamba yeyote anayekupenda ni yule ambaye anazitii na kuzifanya sheria zako. Kwa hivyo sisi tumeahidi ya kwamba kutoka leo Bwana tutaanza kuwa waaminifu katika Bwana mambo yote tutakayoyafanya, na tutazingatia amri zako na sheria zako, nasi tutakuwa waaminifu katika zaka na fungu la kumi, ya kwamba Bwana nyumba yako haitakosa chakula, ya kwamba watu wako wanaokutumikia Bwana hawatakosa chakula Bwana katika mahali hapa, ili Bwana nao ukafungua hazina yako ya mbinguni ukaweza kutumwagia baraka Bwana, hadi tukakose mahali pa kuweza kuziweka Jehova na pa kuweza kuzihifadhi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu uliye mtakatifu, wewe ni Bwana uliye mkombozi, wewe ni Bwana ambaye unastahili, wewe ni Mungu ambaye unatawala, wewe ni Mungu ambaye unatakaza. Bwana, ukatakaze maisha yetu Bwana, ukainue maisha yetu, ukatupandishe viwango vingine, ukatuinue katika level zingine, viwango vya juu Jehova, ambavyo hatungewahi fikiria kama tungewahi fika, katika jina kuu la Yesu Kristo. Maisha yetu yasibakie kuwa sawia tena, tukainuliwe, tukatakazike Bwana, tukakombolewa na kutakazika, tukabarikiwa Bwana maishani, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana na kibali chako Yesu kiweze kuwa juu yetu Bwana, ukatulinde na kututakasa na damu yako Yesu. Jina lako Yesu Kristo likatutakaze, ukatukomboe na kutuinua Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi tumeomba na kuamini.